Nadhani Yesu akupigwa hiyo mishale. Alifika mahali amesema kikombe hiki, hiyo mishale aliyopigwa ni hatari. Lakini baadaye akashtuka akasema nina nguvu. Lakini nini itimie? Nini? Akasema lakini mapenzi ya Mungu ni ushindi kila siku. Yaani mwizi anaenda kubadilika msalabani pale, mwizi anaenda kubadilika kwa heshima tu, sio kwa toba. Alimheshimu Yesu. Jambazi anabadilika. Yesu anamwambia leo jioni tutakuwa pamoja. Hivi wewe leo huwezi ukasema leo tutakuwa na Yesu? Huwezi ukasema leo tutakuwa pamoja? Leo atakuwa pamoja na mimi, pamoja na yale madeni yangu. Leo atakuwa pamoja na mimi na ule ugonjwa. Leo atakuwa pamoja na mimi na kile ambacho kimeshindikana. Huwezi ukasema. Na kuangalia wewe, huwezi ukasema. Kwa heshima. Wote wako msalabani, wamepigwa msalaba. Huyu mwingine anamwambia wewe Yesu, jiokoe. Sikiliza. Madarasa ya mtu hayawezi kukupa ufafanuzi kwamba yukoje mpaka umuone anaendesha V8. Maana mwanadamu ndivyo alivyo. Hawezi kufafanua. Mtu anaweza akawa amepita miaka mingi, hana kitu. Wewe ukamtafsiri huyu ni nini? Ni maskini huyu, hana kitu, hana ufahamu, ni mjinga huyu, tena fala. Tafsiri yako sio tafsiri ya huyu baba. Nimeongea na watu wengi sana, sio tafsiri ya huyu baba. Tafsiri ya huyu baba, iko siku moja tu, iko siku yangu tu. Nibarikiwe, ubarikiwe. Sasa watu hawakai fallen kwa sababu hamna heshima. Mwizi anakushinda. Mwizi anakushinda kabisa. Jambazi aliyeua anaingia mbinguni hivi hivi. Tunaanzia mbingu hapa, tunaanzia raha hapa. Leo ni siku ya kubadilika. Leo ni siku ya kubadilika. Wewe mwimbaji, jiulize kwa nini huwezi kuimba? Kwa nini huwezi kuimba? Kwa nini ushiki? Kwa nini unateseka? Unakaribisha kina nani? Kina nani wanaitesa talanta yako? Wewe mfanyabiashara, kwa nini utoboi? Kina nani wamebeba roho kama ya kwako ambayo inakamatana? Kina nani unaongea nao biashara yako inakuwa ngumu? Kina nani unakaa nao? Badilisha marafiki. Wao ndio wanakubadilisha. Wao ndio wanakubadilisha, wanakutengeneza. Why? Anza kuomba leo. Anza kumchenga shetani. Ingia kwenye maombi ya ghafla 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 ya mlipuko. Anza kumchenga shetani. Acha kukaa pee. Halo! Nasema halo! Kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kujimaliza? Kwa nini unataka kuchoma nyumba yako? Kwa nini unataka kuchoma matrekta yako? Kwa nini? Kwa nini unataka kujimaliza? Kwa nini unataka kukimbia kazi unayofanya? Mwambie mwenzako kuna wakati wa kupanda na kushuka. Kwa nini unaogopa? Kwa nini daraja ikiinama unataka kuruka kwenye gari? Kwa nini mlima ukiwepo wa Sengenge unataka kuruka unasema inaanguka? Mtafute Yesu akae karibu yako. Oh, nasema na watu kule, mtafute Yesu akae nyuma yako, akae karibu yako. Kwa nini pressure inapanda kila dakika? Kwa nini? Why?
Mungu hayuko karibu na wewe? Kwa nini akili yako ni nyepesi kusikia uongo? Hata kama yule amefanikiwa, unapigwa kwa sababu yule, cheki sisi tulivyofanikiwa, cheki sisi tulivyofanikiwa. Mwambie ya kwangu iko nyuma na itakuwa na utukufu kuliko wa kwako. Wanaosema amen waseme amen. Wanaosema amen waseme amen. Umefika mahali ujue kusubiri cha kwako, acha kurukia rukia ya watu. Imefika mahali useme hata mimi nina cha kwangu, iko nyuma, inakuja, inakuja, inakuja. Sema amen. Oh, sijasikia. Yesu hajasikia, Yesu hajasikia, Yesu hajasikia. Mawazo yako yanaruka kwa jirani, unaangalia gari lake, unashindwa kufanya ya kwako. Unaangalia nyumba yake, umeshindwa kufanya ya kwako. Unasema wewe ulifanyaje? Unajua mume wangu hana kazi, hana. Unakwenda kumdhalilisha mume wako. Hana kazi, hana nini. Huombi. Kila kazi ina miujiza yake. Wanaosema kila kazi ina muujiza wake ni akina nani? Tutabarikiwa kupitia mikono. Mikono ya nani? Mikono yako ina baraka. Leo nitanyofua vitu. Twende huo mstari tumalize. Nimuite baba askofu, naona tena amekuja leo kutusalimia, lakini naona leo asisalimie. Naona leo asisalimie. Wangapi wanasema asalimie? Sasa tatizo hamna sauti. Nani asalimie leo? Amekuja wakati muafaka. Amekuja wakati muafaka. Sikiliza, unajua unaweza ukayumba ukatafuta mchungaji gani atanisaidia, mchungaji gani atanisaidia. Mungu anakuletea askofu. Analetwa mtu aliyenyooshwa. Sema ni Bwana. Oh, sisikii sauti, sema tena. Ngoja nikueleze kitu alafu kama utaelewa. Unaweza ukajeruhiwa sana, moyo ukawa nyanga nyanga. Bwana akakuletea mtu ambaye atakufariji. Na ni Mungu mwenyewe, mimi sijamtafuta. Angalia wenye chuki, angalia wenye chuki. Unaona? Nashangaa, siwezi kujua atakachokihubiri niki. Maana hizi siku zote tulisimama naye tunahubiri kitu kimoja kwa ufunuo tu. Ataongea kidogo kama dakika 15, lakini soma huu mstari wa 26. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana. Hapana, nimeruka. Hapatakuwa na mwenye kutengeneza. Hebu tusome wote wote wote. Hapatakuwa. Hebu shika tumbo lako, sema inaenda moja kwa moja. Sema inaenda moja kwa moja. Twende. Hapatakuwa wala. Sasa hapa imeandikwa, alafu tuna watu tasa humu ndani. Nataka watoto. Huo mshale leo tutafanya kazi ambayo haijawahi kuonekana. Unanipa kazi, unatoa kazi. Twende Katika na kitu kikubwa hicho, umeongezewa miaka, miaka yako, miaka yako utaishi.
Hakuna kuondoka ukiwa mtoto mtoto hapa. Hakuna kujenga nyumba unaikimbia. Hapa utajenga nyumba na utaishi. Hakuna kujenga duka kubwa unaacha. Hakuna kununua Lexus alafu unaiacha, utaiendesha wewe. Halo? Halo? Nina watu wamekata tamaa hapa, wameenda mahospitalini wameambiwa mambo. Sikiliza, huo mshale nitautoa wasiwasi, utachomoka, alafu tutarudisha mahali ilikotoka. Uko tayari tuchomoe? Hapata kuwa na biashara ambayo inasemekana ni Wahindi tu, Wahindi tu. Wahindi wanaabudu ng'ombe, alafu huyu Yesu wako ni wa ng'ombe. Wahindi wanafunga katani hapa, alafu una Yesu moyoni na unaimba kabisa, moyoni moyoni nimempata Yesu. Wakati unaenda kupona, si wakati wa mchezo. Haiwezekani heshima yako ikawa inatunzwa makaburini. Halo? Halo? Haiwezekani heshima yako ikawa inatunzwa na wachawi. Haiwezekani afya yako ikawa inamilikiwa na kuzimu. Na Yesu yuko hapa. Anasema na malango ya kuzimu, yani malango tu hayataweza kuzuia. Haiwezekani umekuwa maskini mpaka unaniangalia kwa huruma hapa kama nitatoa 500. Haiwezekani. Unadaiwa kodi mpaka unataka kukimbia. Haiwezekani. Haiwezekani unadaiwa umeme mpaka imezimika jana na unaniangalia na ninakwambia toa hela tutengeneze umeme, hutaki. Hakuna kukaa giza tena. Haiwezekani umemlilia mtu hataki kukusaidia. Kuna watu wamelia na watu hawataki kuwasaidia. Geuka lia hapa madhabahuni leo. Waliopiga makofi ndio hao hao. Heshima yako iko leo hapa. Heshima yako iko hapa. Mungu anaondoka na wewe kwenda kuinua misukule iliyokaa ndani ya nyumba yako. Haiwezekani. Hata kama ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa kuzimu wameshikilia afya. Leo huo mshale tunaunyofoa. Na ule mshale tutarudisha. Ili ujue ikajibu kule walikotuma. Wao waliosema amen ndio hao hao. Aliyesema amen ndio huyo huyo. Haiwezekani kahaba anachukua nafasi ya kwako na wewe ni mrembo. Wewe mwenyewe unajiona kabisa ukitembea hivi ni tetere tetere, una nini? Una mshale wewe. Haiwezekani kijana unachukuliwa mke. We kijana unajiangalia kwenye kioo, kifua kimejaa. Ni handsome. Ni mtu ambaye ukitembea hata ardhi unaona kama inakujua. Halafu kajamaa kanachukua mke wako hivi hivi. Alafu anampumbaza kwa madawa. Anarusha mshale. Kamama akajielewi. Kanasema mume wangu sio mzuri. Haiwezekani umekata tamaa wewe msichana. Umeingia kwa wazee. Wakati unajiona wewe ni leo nakuuza hapa hapa bei. Hawajasema hawa dada kilililili, nakuuza hapa hapa. Unamtaka Muhindi, Mwarabu, unamtaka mzungu, unamtaka au unamtaka mtoto wa Bill Gates. Si tunasema ana hela nyingi. Je, ukienda kwa Bill Gates utakuwa na adabu wewe? Au ukiingia kwa Bill Gates tunasema hiyo Tanzania maskini. Esther aliolewa na mfalme lakini hakusahau kwao. Naongea na wewe. Unataka mume wako ageuke alete hayo magari aliyoyauza nje.
Wewe ukipata utakuja kanisani wewe? Utaheshimu madhabahu kweli? Unataka yale mapaka yatulie kwenu. Yakitulia wewe utakuja kanisani? Utaheshimu madhabahu? Unataka wateja wapige foleni pale kwenye duka lako kweli? Wewe Jumapili utafunga duka, umepigiwa simu 10 za milioni milioni, utafunga? Kama uelewi, nenda kamwangalie Muislamu mwenye duka kubwa, ikifika saa 6 ikifika saa ya kuswali, Muislamu anasimamisha gari, ana kapeti yake, anaingia porini, kuna kitu anafanya. Wewe unataka Mungu afanye? Wewe kazi yako ni kusema napumzika, napumzika, nimechoka. Utachoka mpaka mapepo ya kupandia masikioni. Mwangalie Muislamu anaendesha malori kwenda Burundi, unakuta amesimama, gari halijaharibika, swala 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 sala. Alafu unasema tashindana naye, Mungu wangu ana nguvu. Ana nguvu wapi? Mungu wako hana hata misuli. Mungu wako ni katuni. Unaona ile miguu membamba? Kila siku Muislamu anaongeza misuli ya Mungu wake, misuli ya Mungu wake, misuli ya Mungu wake. Oh, sijui kama unanielewa wewe mama, wewe baba, sijui kama unanielewa. Mama wa Kiislamu, maamuma. Nataka leo nitoe mfano. Najua bibi yangu alikuwa Muislamu na nimefanikiwa kuongea naye. Na mlimuona, wangapi walimuona bibi yangu? Mzaa mama yule. Na akakubali nikamtumbukiza pale Jordan. Anaitwa Mwanaidi. Kuna siku nimetafakari Mwanaidi kwa sababu ya bibi yangu, Mwanaidi, Mwanahamisi, Mwanahamisi, Mwanaidi, Mwanajeshi. Kuna watu akili hata hazichangamki. Haya, Mwanaidi, Mwanahamisi, Mwanajeshi. Naomba tofauti kama akili yako inafanya kazi. Mwanajeshi ni mwanamke, Mwanaidi mwanamke, Mwanahamisi mwanamke, mwanajeshi. Na kuchangamsha tu ili urudi sawa. Oh, haleluya! Leo ni siku yako. Leo ni siku yako maalum. Mzee, mzee, utakwenda kukuta shimo limetokea kwenye nyumba yako, hujajua nani ametoboa. Ni huu mshale. Walioshangilia ni wawili tu. Waliosema amen ni wawili. Ni wawili. Mishale ya adui leo tutazirudisha. Wangapi wanasema nimeshambuliwa sana? Punga mkono kama umewahi kushambuliwa. Leo utarudisha silaha ile ile. Ile ile. Na itaenda kasi kuliko ilivyoingia kwako. Waliosema amen ni wawili. Anasema na siku zako nitazitimiza. Wacha nisome 27. Twende wote pamoja. Nitatuma utisho. Twende, nitatuma. Ukutangulie. Unajua wakati unarusha mshale, wakati unarusha mshale, adui atavua nguo ili mshale uingie vizuri. Sijui kama unamuelewa Mungu. Wengapi wanamuelewa Mungu hapa? Roho Mtakatifu akupe neema ya kujua nahubiri nini. Roho Mtakatifu akupe neema. Roho Mtakatifu akupe ufahamu.
Adui yako mshale utaingia kama, ngoja nikwambie, kama jiwe la Daudi ilichagua sehemu laini, sema chwa,